Inakuwaje mwanangu?
Kama kaa
Bwana harusi kama bwana harusi nimekutana naye.
harusi mtarajiwa wa mwaka huu, mwaka ishafika 2-2, bwana harusi wa mwaka huu.
Oh, naoa, mwaka umeisha hujaoa. Tuna mwaka mpya sasa hivi.
Nimesema naoa tarehe 16 2022 ndio mwaka huu. Leo siku ya kwanza, kwa hiyo bado siku 15 kuanzia leo.
Kamati yako nani mwenyekiti?
Mimi ndo mwenyekiti, mimi ndo katibu wa kamati yangu.
Usije ukakimbia na michango tu.
Hamna. Atakimbilia wapi ndugu yangu? Tanzania ndogo hii. Hapa hapa.
Bajeti ya harusi yako ni shilingi ngapi?
Budget sijapiga direct ngapi, lakini mara kodi ukumbi, mara mapambo, mavazi, mpaka sasa hivi ishakana kama milioni 7. Na harusi bado haijafanyika.
Sasa mbona bajeti ndogo sana alafu tulijua wewe ni
Hiyo milioni ni ndogo kwa, lakini ni kubwa kwangu mimi kwa sababu mimi sikodi helikopta kama Aristotle, kwa hiyo ni kubwa.
ulitamani kuwa na helikopta ama vipi?
Hamna, kwani nitamani hamna.
Unajua watu mashuhuri kama wewe mara nyingi wakiwa wanafanya harusi watu wengi wanajua labda kutakuwa na kitu fulani hivi tofauti na kawaida.
Utofauti wangu mimi na wao mwanamke mzuri kuliko mtu yeyote Tanzania, kwa hiyo ni tofauti mkubwa sana.
Unamwona nani?
Mke wangu namuoa mke wangu. Yeah, sisi
Unguka basi.
mimi sijawahi kutoka na watu hao bwana. Mimi kitu pekee cha kitofauti kwamba nitashangaza watu uzuri wa mwanamke wangu. Mkali kama wa huyu. Jamani huyu. Kwa hiyo amazing. Hiyo itakuwa kitu fulani cha kitofauti sana kuliko vitu vingine vyote.
Kitu cha kipekee kwenye harusi yako ambacho labda watu wengi watashangazwa ni kipi?
Vingi, vingi sana ambavyo siwezi kuvizungumza, kila watu watakaoshuhudia kwenye harusi yangu wataona kuna vitu vingi sana sana sana. Sana.
Mpambe wako ni nani?
Mpambe wangu ni Mkojani, Mkojani ndo mpambe wangu. Mkojani na mkewe ndo mpambe wangu.
Rafiki yako yule Ensam vipi?
Wapo watakuwepo tu katika harusi, kwa sababu katika harusi wanakuwa watu wengi, lakini mpambe ni Mkojani.
Watu wanajua wewe uko karibu sana na Morapa.
Sasa Mrapa sasa atamtisha mke wangu. Sasa siwezi kumwambia, yaani Mrapa awe mpambe, mke wangu asuke stuke usiku, siwezi. Mke wangu yeye kwa sababu mwana Mrapa akaogopa, huyu Mungu wangu nani? Kaambia just relax. Sasa mke wangu hajui Kiswahili, kwa hiyo kaambia just relax.
Unaoa mwanamke kutoka wapi?
Hapa hapa katika jiji la Mama Samia, lakini hajui Kiswahili kidogo.
Ndio yule yule tunamuona kila siku.
Hakuna leo kumuona zaidi ya mama yangu na ndugu zangu wa karibu, lakini katika mtandao wa kijamii hana hata Instagram.
Wakati unatafuta mchumba ulitumia vigezo vipi?
Mimi sikuwa natafuta mchumba, ila katika utafutaji wa maisha nikampata, yani nikaona nafaa kuwa mke, ndio maana naoa. Kwa hiyo sikuwa na plani ya kuoa kwanza, ila yule amenishawishi nioe.
Alikukuta kwenye game au ulikuwa unajuana naye kabla?
Ama kwenye game kanikuta kipindi kwa yenu na akunijua kama mimi ni nani. Kwa mpaka nikaanza mahusiano. Wewe mbona kumbe ni mtu fulani, nikamwambia mimi niko hivyo.
Na kujulikana kote huko hakupata nafasi ya kujua au sio mpenzi wa hivi?
Okay. Sio mpenzi wa vitu. Nakwambia hata Instagram wana, sio mtu wa mtandao wa kijamii. Ni mtu fulani ambaye muda mwingi yuko ndani, kwa hiyo sio kila mtu anakujua, unajua. Sio mimi, sio kila mtu ananijua mimi.
Wewe ni mchekeshaji. Je, ukimwoa mkeo ungependa vitu gani usivione kwake?
Sijui mpaka nitakapomuona ndo nitajua, lakini kwa sasa hivi napenda kila kitu kutoka kwake. Yeah.
Bwana poa mwanangu.
Haya no, karibu sana.
Mzee wa Mikito Nunu.